Goliath wa familia yenu, leo ninakuombea kwa jina la Yesu, nenda umwangushe in the mighty name of Jesus Christ. Huyo Goliath wa umasikini, laana, uchawi, kuonewa, kudharauliwa, kupuuzwa, Goliath wa talaka, nenda umwangushe kwa Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba Daudi aliteuliwa na mafuta. Leo nimekuteua wewe, ndio Daudi wa kwenu, na utaangusha huyo Goliath kwa jina la Yesu. Aliyeongoza wazazi wako, aliyelemea watu wa kwenu, wewe utamwangusha in Jesus name. Pokea power in Jesus name. Type pale "I receive in Jesus name" kwa comment section. Again, guza hii share button kwa imani, upokee mafuta, uende uangushe hiyo Goliath wa kwenu kwa jina la Yesu. Wewe ambao uko pale unaotaka ndoto baya, unaota na maybe unaota ndoto mbaya ama mzuri, unaota na samaki, unaota na pesa, unaota na ex wako, unaota ndoto ukiwa shule, unaota ndoto ambazo hazieleweki, unaota ndoto zingine ukiwa ushago, kimbia upande wa YouTube, naitwa Kibali Media. Nimeweka video pale za dream interpretation na watu wengi wamesaidika. Kimbia pale, naitwa Kibali Media. Kisha nikaribishe kwa ibada itakayokuwa ibada kubwa sana upande wa hapa TikTok. Tutakuwa live hapa TikTok, Mega Deliverance Service siku ya Thursday hii ambayo inakuja. Mega Deliverance Service hii Thursday ambayo inakuja itakuwa ibada ya kufungua vifuli, vifuli zote za kichawi, mahali ulifungwa na kifuli. Tutakuwa na hiyo ibada hapa, uje na kifuli, na kama hutakuwa na kifuli, kuja kwa hiyo ibada, nitakwambia vile utafanya. Tukifungua hizo vifuli, unafunguliwa kwa jina la Yesu. Kuja kwa hiyo ibada siku ya Thursday saa 2 usiku hapa TikTok, tutakuwa live. Usikose kwa hiyo ibada. Kuja kutana na nabii wa Mungu akiwa ametiwa mafuta ya kukukomboa hiyo siku kwa jina la Yesu. God bless you. Shalom, shalom.